Wakazi wanaoishi maeneo ya Kahama, Magaka na Nyamadoke wameilalamikia halmashauri ya wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza kuruhusu kuendelea kwa shughuli za uchimbaji wa mchanga katika makazi ya watu. Kuwepo kwa machimbo hayo kunatajwa kuleta uharibifu mkubwa wa mazingira, ikiwemo mmomonyoko wa ardhi na kusababisha maji kutuama ovyo katika kipindi cha mvua, jambo ambalo linawaathiri wakazi wa maeneo hayo. Mwanahabari wetu Sudi Shaban anaangazia mgogoro huo ambao umedumu kwa muda wa mwaka mmoja sasa bila kupatiwa suluhu yoyote ya kudumu.
Ni sehemu ambayo imekuwa ikitoa ajira kwa asilimia kubwa ya vijana hususan vijijini. Uchimbaji wa mchanga umekuwa ukileta manufaa makubwa miongoni mwa wananchi katika kupata kipato. Ajira hii sasa inaingiwa na dosari baada ya kuingilia makazi ya watu na kusababisha kilio kikubwa kwa wakazi wa maeneo ya Kahama Magaka, wilaya ya Ilemela.
Katika kuchimba madini haya ya mchanga wanatuachia mashimo. Haya mashimo ndio yenye athari kubwa zaidi, yanaua miundombinu. Kwa mfano eneo hili sasa, muona lilikuwa na barabara hapa imekufa.
Miaka kadhaa iliyopita, maeneo haya yanasadikiwa yalikuwa ni tambalale, lakini leo yamegeuka kujaa makolongo yasiyoweza kuzibika. Mwaka 2013 waliibuka watu ambao wanatajwa kununua viwanja kwa baadhi ya wakazi wa maeneo hayo na kuanza kuchimba mchanga bila kibali chochote. Kwa sasa uchimbaji unakithiri na kusababisha adha kubwa ikiwemo miundombinu na wengine nyumba zao kubomoka kutokana na mmomonyoko wa ardhi unaosababishwa na hali hiyo.
Wanatukwamisha sana kwa sababu ya maendeleo ya watu, kwa sababu watu wanataka kujenga hawawezi kupita, na ni hatari kwa watoto.
Tunaumia sana kwa sababu madhara ambayo tunayapata baada ya wao kuwa wametoka kwenye maeneo haya ni makubwa sana.
Licha ya wananchi kuchukua hatua za awali ikiwa ni pamoja na kuwataarifu viongozi wa mtaa, kata na wilaya na kulazimika kupewa bango maalum la kusitisha kuendelea kwa machimbo hayo, lakini imekuwa kama ndoto ya jinamizi.
Mkuu wa serikali ni mtendaji, tukamkabidhi hilo jambo, tunaomba asitishe shughuli za uchimbaji, lakini haikufanyika hivyo, isipokuwa baada wao kuridhika wamemaliza maeneo yale ambao wamenunua, walihamia eneo jingine.
Baada ya shughuli ya uchimbaji mchanga, sasa ambacho kinabaki ni mabwawa ambayo kina chake ni kirefu na kuleta hatari kubwa kwa wananchi wa maeneo haya.
Mtoto mmoja shakazama humu, wananchi wanalia, wamekuja kuniambia, balozi, jamani, huu mtaa hauna kiongozi. Kiongozi wapo, tunawapelekea maswala hawajali.
Inatakiwa itenge,
Ielekeze sehemu, yani muende muwaulize sehemu ambayo ni mahususi kwa ajili ya material ya ujenzi ni sehemu gani.
inafaa, lakini
Unaibuka mgongano mara baada ya Star TV kufika moja ya sehemu ambapo shughuli za uchimbaji mchanga zinaendelea, wakati wachimbaji wakidai kufanya shughuli hizo kihalali, kwani wanalipishwa ushuru na serikali kupitia wakala wa madini.
Kila gari linakatishwa leseni ambayo ni hapo kutoka wapi? Serikalini. Umeona? Na muda mwingine usipolipa mpaka wanakorofishana nao. Mshuhudia kwa macho yangu hapa wana mpaka yani mnaweza mkaperuka madini mna fine. Fine shilingi ngapi? 500,000 fine.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela anakiri kuwepo kwa machimbo katika maeneo hayo ambayo anadai yapo kinyume cha sheria.
Kosa linalotendeka ni kinyume cha sheria cha kuchimba mchanga katika maeneo ya makazi, na hususan katika eneo ambalo limeshapimwa viwanja tayari.
Lakini swali linabaki, kama machimbo hayo siyo halali, ni vipi wakala wa madini wanakusanya ushuru?
Atakijulisha kitengo chao cha sheria pia kuchukua hatua kwa maana kuweka askari katika eneo lile ili kujua kwamba ni mtumishi yupi wa Wizara ya Madini ambaye anashughulika kutoza ushuru pale katika eneo ambalo haliruhusiwi.
Hata hivyo, serikali tayari imetenga eneo maalum la uchimbaji mchanga lililopo Isela katika kata ya Bugogwa. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.